Kututelekeza sisi.
Ni vilio na simanzi vimetawala hapa katika soko la Chuno, na vilio hivi sio msiba la asha, bali ni wafanyabiashara hawa wa soko la Chuno lililopo hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambalo ujenzi wake umegharimu bilioni 5.3, ambapo hapa wafanyabiashara hao wanasema wameshindwa kuendelea na biashara zao za kila siku kutokana na kushindwa kukosa wateja.
Alivyotamka Rais kwamba hili jengo hili litakuwa ukumbi wa maharusi, na sisi tunaondoka leo, kokote kule tunaenda, iwe Sabasaba tutaenda kufia Sabasaba, na anayetaka kutufanyisha tufe Sabasaba, mkuu wa wilaya asiochukua maamuzi wa kuwatoa wale akawaleta hapa.
Kwa sababu wameshatangaza hivyo, na kutokana na kilio tulicholia kuanzia soko linafunguliwa, kutokana na ugumu wa biashara uliokuwepo, tumelia sana. Leo walivyotangaza hivi, tumeshajua majibu kwamba hapa sio soko maalum na sio soko kuu la Mtwara au ya kanda la kusini, maana tuliambiwa hili ni soko la kanda. Leo imekuja kugeuka kwamba ni nyumba ya harusi. Kwa hiyo sisi tunakajua hili soko, tunaona bora tutoke.
Hatufanyi biashara, ni kazi ya kulala tu kucha mzima. Lengo kubwa la serikali ni lipi? Watupatie maeneo ambayo wataona ni sahihi wao, ili sisi tuweze kufanya biashara, tuweze kulipa mikopo ambayo wametupatia, lakini vinginevyo hatuwezi kulipa hii mikopo. Kwa biashara namna hii hatuwezi kufika.
Hamisi Chingwalu ni katibu wa soko la Chuno manispaa ya Mtwara Mikindani, anasema kilio chake ni kwa serikali kuona namna ya kuweza kuboresha soko hilo ambalo limetumia gharama kubwa katika ujenzi wake, hali ambayo inaweza kuwarejesha wafanyabiashara wengi.
Kwa hiyo sasa hali ilivyo hivi sasa ni hali mbaya sana kwa kweli. Sisi kama upande wa viongozi tumefika hatua sasa tunasema yani tumekutana na viongozi baina tofauti, lakini sasa hadi sasa hivi hatuna cha kulielezea. Kwa hiyo wananchi sasa hivi walichoamua, wafanyabiashara wanataka kuondoka katika hili soko, wanaliacha hili soko. Kwa hiyo kilio cha wafanyabiashara ni hicho.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Emmanuel Mwakobeko anasema kwa nafasi yake hawezi kumchagulia mfanyabiashara wapi kwa kwenda kufanya biashara, hivyo ana uhuru wa kwenda sehemu yoyote ya kufanya biashara ili mradi asivunje sheria za nchi.
Hapa kuna mambo mengi leo, mambo ni mengi mno, hata hiyo ndio unakwenda Masasi na kao kwingine. Kwa kuweka kwa hiyo kwa wageni kibao na kufanya kibaki kwa sababu ya nini?
Sasa mkuu,